Moja ambalo kwa muda wote huu tangu haya mambo yaanze, mimi sikutaka kulizungumzia kwa sababu nilitaka kwanza nione wanadamu akili zao, fahamu zao zinaelekea wapi, na kwa nini wanadamu wengi wanakuwa wanadai kutokuwa na wito wa kufanya kazi ya Mungu, lakini huku mambo mengine wana akili, wana ufahamu, wana bidii ya kuyafanya. Nilitaka sana kujifunza kupitia tukio hili. Leo nakuja kuzungumzia jambo linalohusiana na LSSC pamoja na kile kingine ambacho sijui ilikuwa line sijui nini, yaani hizi business za mtandaoni ambazo zilikuwa zinaendelea ama ambazo zinaendelea mpaka sasa. Kwanza kabisa nitoe pole kwa ambao mmeingia hasara katika biashara hii ya mitandaoni, na ninajua kuna baadhi wanadai kwamba wao walifaidi na kuna wengine wanadai kwamba wao waliingia hasara. Yote katika yote, kwa mliofaidika hongera zenu, na kwa mlioingia hasara mimi niseme pole. Nina jambo moja ambalo nataka kwanza niweke clear hapa ili muwe makini katika mambo mengine ya huko mitandaoni. Siku zote kazi halali ni kazi ambayo unaifanya, unajua wapi unapokwenda kutumikia na unajua namna ambavyo jambo lile ambalo mnatumika linavyofanya kazi na linavyoendelea, na unakuwa unaona na vitambulisho vyote vinakuwa vimeenda katika hali ya uhalali, haswa katika miji hii ambayo ni ya Marekani ama miji mingine ambayo inaendelea. Lakini jambo tu la kutokea mtandaoni, watu fulani wanadai hivi, wewe jua tu hawa watu wana akili kubwa sana, wana uwezo. Kwa mfano wanasema kwenye hii biashara yetu tumewekeza kwa mfano 10,000, na wanapowekeza 10,000, mfano lengo lao walitaka watoke na 100,000. Sasa basi hii biashara itakawa kulingana na aidha wametimiza lengo lao ama bado hawajatimiza lengo lao. Ikiwa bado hawajatimiza lengo lao, wana uwezo wa kukaa hata miezi 5, miezi 10, mwaka mmoja, miaka miwili, huku wakiwa wanaangalia target yao. Kwa sababu wewe fikiria hivi, wao wamewekeza 10,000, bado wana 5,000, watakimbia waende wapi? Watakuwa chini ya hasara. Kwa hiyo wewe uliomo ndani watahakikisha kwamba wamefanya kitu ambacho kitakachokufurahisha ili uhamasishe wengine. Kwa kadri mtakavyozidi kuja wengi, ndivyo faida kwao inavyozidi kwenda inakomaa haraka. Nakumbuka huyo anayeingia haingii tena na hela zao, anaingia na hela zako. Sasa mimi siko huko sana, lakini of course najua ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine lazima baadhi ya watu waumie na wengine waingie kwenye shida, kwa sababu wameingia kwenye biashara ambayo hawaijui vizuri na hawaelewi vizuri. Binafsi hata yalipoanza sikutaka kuingia kokote. Sikutaka kuingia kokote, ingawa kuna watu kadha wa kadha wamejaribu kunishawishi eti niingie. Mimi tu nilijua kwamba haya mambo tu ni swala la wakati. Ni swala la wakati, na kuna uwezekano wakafunga wameingia hasara ama wakafunga wameingia kwenye faida. Lakini jambo ambalo limenifanya nije hapa sio kujadili faida na hasara. Ninakuja kujadili hatari ya wanadamu wanavyochukulia mambo yao kuwa mazito na wakaiacha kazi ya Mungu pembeni. Nimekuja kugundua hakuna asiyekuwa na wito wa kufanya kitu fulani. Na hata kama hauna wito, jitihada yako inaweza ikakufanya kuwa kama aliye na wito. Kuna watu ambao wamehamasika kupeleka injili ya LSSC. Watu wamehamasika, Watu waliendesha gari mpaka kwenda kwenye masteti mengine, anaenda tu kuhamasisha watu. Watu walijenga urafiki na watu ambao walikuwa wazungumzi nao, eti kwa sababu anataka awalete kwa LCC, sijui LSSC, sijui vyovyote vile mnavyoita. Siko familia sana na huu mtandao wenu. Lakini watu yote haya wanafanya kwa nini? Wanafanya kwa sababu wana faida ambazo wanazipata. Sasa jambo ambalo mimi limenishangaza ni kwamba hata watu ambao wanadai kwamba hawawezi wakafanya kazi ya Mungu hapa Marekani kwa sababu ya ubize, ila walipata muda wa kuwashawishi watu waingie kwenye huu mtandao wenu wa LSCC, sijui LSSC. Nitavikosea kosea hivyo maana mimi sivijui. Kwa hiyo watu hawa wamepata moyo, wamepata nguvu, wamepata uwezo wa kuwashawishi watu kuingia kwenye biashara yenu hii ya mitandaoni. Lakini mtu huyu huyu ukimwendea anasema, ndugu, kuna kazi ya Mungu hapa inatakiwa, this work must be done. Unasikia tunasema no, sina muda. Kwa kazi ya Mungu hauna muda. Kwa LSSC una muda. Mimi niombe ya kwamba tuwe na huruma na tuwe viumbe ambao tutajua nini kitupasacho kutenda. Ni kweli kwa haya mambo kuna mpaka ambao hata kanisani, unajua mimi sasa mnapokuja kuniambia ajenda, kwa mfano ingia kwenye LSSC kuna hela, nitakuangalia kwanza wewe mwenyewe uliopo ndani. Umenunua ndege lini sasa? Umenunua gari lini? Umejenga wapi? Unajua hela au isemi tu kwamba mimi nina hela, hela inaongea. Hela inaongea. Kwa hiyo mimi kilichonishangaza ni kitu tu kimoja. Kwa nini na wasioweza kuzungumza wana nguvu na wana moyo wa kuweza kuwashawishi watu ili waingie ndani, lakini likija kwenye swala la kazi ya Mungu wanasema kuna watu ambao wako assigned kwa kufanya hiyo kazi. Sio swala la wito, ni swala la kupenda. Ukimpenda Mungu utatafuta njia ya kumtumikia Mungu. Ukipenda LSSC utakuja kujikuta moja kwa moja unatafuta njia. Ndio maana sasa hivi ukikuta simu za watu wengine kuna jaa manamba mengi sana yanajaa. Kwa nini? Kwa sababu ya moyo na upendo ambao walikuwa nao kwa ajili ya mtandao wao huu. Sasa nataka nisome maandiko matakatifu hapa, nikwambie jambo moja ambalo nataka mpaka sasa uende ujifunze, kwa sababu naona limetokea kwa wakati huu ili liweze kuwa fundisho. Yeremia 38:10. Na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Kama tu haya ya kwenu ya mitandaoni, usipoleta watu wanaanza kuambia hapana, unajua tunaweza tukakutoa kama uingizi mtu. Unapambana. Unapambana. Yesu ndiye ambaye alitupa agizo, enendeni mkawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi. Kumbuka mataifa ni watu wasiomjua Mungu. Na wewe uliopo hapo wewe. Kuna hata wachungaji wengine ni wachungaji, lakini hakuna hata mtu mmoja ambaye wao wenyewe waliwahi kumhubiri akabadilika. Lakini LCC, LLCC, sijui LSSC, wao ndo maagent wako pale. Njooni, njooni. Umeshindwa kuwaleta watu waje kwa Yesu. Kifua mbele kuwaleta watu kwenye LSSC. Ndugu, sisi tunaishi kwa hasara. Nazungumza sisi tunaishi kwa hasara kwa vile ambavyo hatutaki kuchukulia kazi ya Mungu kwamba ni kazi ambayo tunatakiwa kuwa very consistent kwa kuweza kuifanya. Tunatakiwa tuelewe ya kwamba Maisha haya ya kuchukulia mambo fulani na kilo na uzito, alafu mambo ya Mungu tunaona kama vile, yani kama vile sio moja kati ya wajibu wetu. Tunaishi kwa hasara. Tunaishi kwa hasara. Kuna watu waliokwenda huko na huko kufanya masemina kwa ajili ya haya mambo yenu ya mitandaoni, lakini kwa Mungu hawana muda. Luka sura yake ya 9 mstari wa 26 anasema hivi: mtu yeyote atakayenionea aibu mbele ya watu, na mimi Yesu nitamwonea aibu mbele ya Baba yangu. Hii anamaanisha nini? Swala la nendeni. Unajua kuhubiri injili tunaonekanaga wajinga. Fikiria nimekuja hapa, nimesimama hapa kwenye kamera, ninakaa nazungumza dakika zote hizi, huenda mara 3 ndani ya wiki, huenda mara 1 ndani ya wiki, huenda mara 5 ndani ya mwezi. Tunaonekana wajinga. Tunaonekana hatuna kazi za kufanya. Lakini nataka nikuhakikishie kwamba ndo kazi ambayo Bwana alituletea duniani. Na sijakataza mtu kufanya kazi. Sijakataza mtu kufanya kazi, lakini hebu tufanye kazi halali ambazo hazina makando kando, makona makona. Maandiko yako wazi, kwa jasho lako. Kwa jasho lako. Tatizo wanadamu tunapenda sana vitu ambavyo viko nje na kanuni. Ndio maana tutakuwa tunaishia pabaya. Sasa wewe fikiria, kama tu imefika mahali wameamua tu kufunga mambo yao na kuondoka. Niambie, ingekuja kufika mahali wote ambao walikuwa kwenye hiyo mitandao yao wastakiwe na serikali, tungefikia wapi? Unaona jinsi watu wengi walivyo, yani, na jinsi ambavyo wangelia. Kwa nini hatutumikishi akili sawa sawa? Unajua tunaposema haya ni kama vile tunawaponda watu ambao wameingia ndani. Mimi sina shida kwa sababu hata hela yako yenyewe hujawahi kunisaidia mimi chochote. Lakini ninachotaka tu nikuonesha ni kwamba Mungu ametia kanuni kwa jasho lako. Hakuna vitu rahisi vinakujaga hivyo. Hakuna. Na ndio maana huo unakuwa tu ni mchezo wa bahati. Ni aidha yeye aliyeleta biashara aombe, ama wewe uliyewekeza uombe. Ndio mambo tu mawili yaliyopo hapo ndani. Sasa kwa sababu akili zetu ni vivu sana za kufikiria, ndio maana unakuta tunajiingiza, unasikia mtu mwingine anasema nimeingia na 4,000, nimeingia na 5,000, nimeingia na 10,000. Una trust mtu usiyomjua. Nasikiaga baadhi yenu mnasema Francois, Francois, Francois. Ni shida. Ni shida sana. Kwa hiyo haya yote tunatakiwa kuwa watu ambao tuelewe Bwana ametuletea hapa kwa kazi yake. Kama ulivyokuwa na bidii kufanya kazi ya LSSC, jitahidi pia uwe na kazi ya kufanya, uwe na bidii ya kufanya kazi ya Mungu. Tumesha kuona wewe sio mzembe sana kivile kama jinsi ambavyo unajifanyaga yakija mambo ya kiroho. Tunajua wewe una bidii kwa sababu mpaka safari za kwenda masteti kwenda unahamasisha watu, wewe ni mtu wa hatari sana ambaye hata Mungu anakutaka hiyo bidii yako uigeuze hiyo. Hiyo bidii yako uigeuze hiyo, imtumikie sasa Mungu. Mungu ameshakuamini. Ameshaona ni kweli. Wewe una moyo sana wa kufanya kazi. Una moyo sana wa kushika. Mimi sijui neno la Mungu, kwani mambo ya LLCCC uliyajuaje? Uliyajuaje mambo ya LSSC? Uliyajuaje? Mimi nadhani ulikaa chini ukaelekezwa. Vivyo hivyo kazi ya Mungu bado unaweza ukakaa chini na ukaelekezwa. Unaweza ukawa na jitihada hiyo ambayo ulikuwa nayo kwenye mambo haya. Mimi nimegundua hakuna mwanadamu asiyekuwa na wito, kwa sababu wito unakuja kwa njia tatu kubwa. Unakuja wito ambao Mungu anatia ndani ya mtu, kila ambacho Biblia imesema kwamba kabla hujazaliwa, kabla sijakuumba katika tumbo na nilikufahamu na nikufanya kuwa nabii wa mataifa. Huo ni wito ambao watu wametoka nao mbinguni. Yaani Mungu amekuleta duniani kwa ajenda fulani. Mfano kama akina sisi, hata tunapoyumba nini tunajua Mungu alituleta duniani kwa kitu fulani. Kipo ambacho sio hiki cha pili na cha tatu ambacho nitakachosema hapa. Hiki ni ambacho Mungu mwenyewe ametia ndani na nakutaka uishi kwa hicho. Lakini wito wa aina ya pili ni wito ambao unaupata kwa kujifunza. Unakaa darasani, unaelewa namna gani kazi inayotakiwa kufanywa, baadaye na wewe unafanya sawa sawa na ulivyoelekezwa. Hii inaitwaga wito ya kutoka kwa mwalimu. Unatembea na mwalimu wako, mfano wa Elia na Elisha. Elia kwa sababu alienda na Elisha, Elisha kwa sababu alienda na Elia.
Unakuja kuangalia alichokuja kukipata ni kile kile ambacho Elia yule alikuwa nacho. Miujiza ambayo alifanya, kazi ambayo alifanya ni zile zile zinafanana, kwa sababu unayempokea nabii kwa sababu ni nabii, utapata thawabu ya nabii. Ukimpokea kwa sababu ya ni mwinjilisti, utapata thawabu ya uinjilisti. Ni swala tu la wewe kupenda kile ninachokifanya, utajikuta na unaanza kufanya kama ninavyofanya namo hata zaidi ya ninavyofanya. Kwa maana usione vijana wengi wanakujaga hapa tu kuhubiri. Mimi nimewaelekeza wengi. Kwa sababu gani? Walipenda kile ambacho nimefanya na wengine wanaanza kufanya vile vile, kwa sababu wanapata kipawa cha uinjilisti kwa sababu walimpokea mwinjilisti. Hiyo ni kanuni ya kiroho. Kwa hiyo kuna kipawa kingine, kuna wito mwingine unapata kwa kutoka kwa mtu, kama wewe pia ulivyokaa darasani, Francois akakuelekeza nini cha kufanya kwenye mitandao yenu, na wewe ukaanza kuhamasisha watu na kuwaingiza kwenye hilo shirika lenu. Vivyo hivyo Yesu anamtia mtu ndani, anatia wito ndani ya mtu, ule mtu anakufundisha wewe na wewe unafundisha wengine. Inawezekana. Na jambo la mwisho ni swala la wewe mwenyewe kutafuta. Unatafuta kwa bidii. Maandiko yanasema takeni karama zilizo kuu. Nami najua kwamba nawaelekeza njia iliyo njema. Sasa njia zote hizo zinaweza zikakufanya na wewe kusimama na kuwa mtumishi wa Bwana, na wewe kusimama kuwa miongoni mwa watu ambao watabuild ama watajenga kingdom ya Mungu hapa duniani. Kwa hiyo sio jambo ambalo ni ngumu sana kwa jinsi ambavyo nimewaona wanadamu, kwa sababu nimekuja kugundua wanadamu mnajua mnachokifanya. Ni kwa vile tu mnaona baadhi ya mambo ni kama hayawahusu, lakini mnajua mnachokifanya. Kwa hiyo jitahidi sana, jitahidi sana. Hili ambalo limetokea ilikuwa tu ni kipimo cha kukuonesha kwamba na wewe unaweza kusimamia maslahi na kazi ya Mungu, kwa sababu hakuna aliyeletwa duniani kwa sababu nyingine yoyote isipokuwa kulima na kuitunza shamba ya Mungu ambayo Mungu mwenyewe alitaka ikaweze kusimamiwa. Wakati mwingine iweni makini mnapoingia kwenye biashara hizi, kwa sababu amjui aliyeianzisha amewaza nini ndani mwake, amjui ana kusudi gani, amjui ana lengo gani. Na hata wakati mwingine pia unapowekeza fedha, usiwekeze pesa nyingi kwa kitu ambacho ukiamini. Watu wanawekezaga fedha mahali ambapo una uhakika, unajua wakienda utastaki wapi. Sio tu unawekeza fedha kwa sababu tu kuna mtu fulani amekushawishi, weka tu, ni mzuri, hela ziko zinatoka. Hatujaona mmefanya maajabu, watu wa Mungu. Hatujaona mmefanya maajabu. Basi geuza bidii uliyokuwa nayo kwa LSSC, uigeuze kuwa bidii ya kumtumikia Mungu, kwa sababu ninajua unaweza. Mungu akusaidie sana. Nimeona tu nije niwakumbushe hiyo, nilete hiyo kwenye attention yenu ili mkumbuke nini ambacho kinachowapasa kutenda. Asanteni. Poleni kwa mliopoteza, ongereni kwa mliofaulu, lakini ole wenu kwa jinsi msivyotaka kutumia ujuzi na uwezo huo kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Mungu atusaidie.